Daudi aliona wazi kweli alikuwa akisakwa kwa udi na uvumba. Ingawa hakuwa na utamaduni wa kusali, ila siku hiyo na muda huu aliuona muhimu kufanya hivyo. Hakuna tumaini lingine alilotegemea mahali hapo zaidi ya muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Daudi akasema maneno machache.
Baba, mimi ni kijana wako. Onyesha ukuu wako.
Wakati akinong'ona kusema hayo, polisi wawili walikuwa wamesimama mbele yao na walimmulika kwa tochi yule dereva wa bodaboda. Kisha wakasogea kwa Daudi. Kitendo hicho kilimfanya Daudi abane pumzi kwa nguvu. Akawa anapenyeza macho, utadhani alikuwa aking'amua jambo fulani lisipokwenda sawa afanye kitendo fulani. Yule askari aliyemsogelea alimwambia,
Brother, hebu vua kofia.
Hapo ndipo mapigo ya moyo wa Daudi yalizidi kuongeza kasi kiasi cha kuiruka midundo mingine. Akajikuta akimeza mate machache kati yaliyosalia mdomoni. Akavua kofia taratibu. Askari yule alimtazama na kuitazama picha ile aliyokuwa ameishika mkononi. Kisha akafinya macho kutazama kwa makini zaidi. Daudi akajikuta akiuma meno kwa nguvu, utadhani aliambiwa kitendo hicho kingesaidia askari yule asiweze kumbaini. Hapo alitazama tena picha ile aliyokuwa ameishika ambayo ilikuzwa kutoka kwenye picha ya kwenye leseni ya Daudi. Aliporudisha macho kwa Daudi, hakuyatuliza muda mrefu, aligeuka na kumfanyia ishara mtu aliyekuwa kwenye beria afungue beria hiyo. Daudi alishusha pumzi nyingi, akizitoa taratibu, akimshukuru Mungu kwa kumuonyesha miujiza yake. Hata hivyo, wakati bodaboda ile imeanza kuondoka, yule askari aliyeshika picha mkononi alionyesha ishara askari waliokuwa kwenye kizuio waizuia bodaboda ile. Daudi akajikuta anasizi kwa mara nyingine.
Mungu wangu, ndo nimeisha mimi,
alisema moyoni. Yule askari alisogea tena kwenye bodaboda ile na wenzake kadhaa aliwaita kwa ishara, na kisha akamwambia Daudi kutoa tena kofia yake. Daudi alijikakamua na kuitoa. Yule askari akawauliza wenzake,
huyu mtu ndiye yeye?
Daudi alijifanya kuamanika. Yule bodaboda aliyempakiza aliamanika kweli kweli. Alishangaa.
Sasa ndiye yeye mnamaanisha nini jamani? Mimi wewe nawahi, kuna mgonjwa hospitali, mimi nimpelekee chakula. Mnamaanisha nini sasa ndiye yeye nini sasa?
Aise, hebu shuka kwenye bodaboda, ni tendo la haraka hilo.
Jamani, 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 kwani kuna nini jamani, jamani? Sasa kwani haya mambo kukamatana yameanza lini jamani? Mimi nawahi, nimemwambia toka pale mwanzo. Afande, jamani, msinifanyie hivyo.
Sasa mara hii aliambiwa kwa kufokewa,
Brother, nimekwambia shuka. Usitake tutumie nguvu brother. Shuka.
Mara hii aliambiwa kwa kufokewa na bunduki zilizokokiwa kumwelekezea Daudi. Daudi hakuwa na namna, akashuka kwenye bodaboda akiwa amenyoosha mikono juu akionyesha kusalimu amri. Akawekwa chini ya ulinzi. Baada ya saa 2 mbele, taarifa za kukamatwa kwake zilikuwa zimesambaa kila kona ya jiji la Mwanza. Zilienea kwamba gaidi wa ajabu atiwa mbaroni. Mbaroni. Familia ya Saidi Kamaramo ilikuwa kwenye huzuni na majonzi yasiyosemekana. Kweli kila shetani na mbuyu wake. Pamoja na maovu yake, unyama na roho mbaya alihesabiwa kuwa navyo. Kwa watu wake wa karibu, Saidi Kamaramo alikuwa ni malaika aliyependwa sana. Alikuwa ni mume mwenye thamani kwa mkewe.
Baba bora kwa wanawe, mtoto tegemezi kwa wazazi wake, kaka mwenye upendo, ndugu aliyewajali nduguze, na jirani aliyeishi vyema na jirani zake. Taarifa za kifo chake zilipovuma zilivunja mioyo ya wengi wao, wakajazana nyumbani kwake Buhongwa na kufurika kwenye sakafu, wengine wakienea kwenye mikeka, misala na katika uwanja wote wa mahali hapo. Vilio vilitawala uwanja mzima. Maeneo yote ya Buhongwa, eneo zima, mtaa wote, Buhongwa nzima ni vilio, vilio, vilio vilitawala. Sauti za manunguniko, kati kati ya vilio hivyo nazo zilisikika. Mkewe na watoto walilia mno kiasi cha kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu mara kadhaa. Ilikuwa ni kazi ngumu kwa jamaa na majirani waliokuwa na ustahimilivu wa maumivu kuwatuliza watu hao waliokuwa wakishindwa kukubaliana na ukweli kwamba Saidi Kamaramo Kigogo alikuwa amekwenda, amefariki dunia.
Da, kifo hiki jamani.
Yaani kimemwacha kwanza amepiga hatua kwenye maisha, ndio kimekuja kumchukua. Da, inauma sana.
Sana. Hili ni pigo kubwa sana kwa familia yake. Halafu ndo likuwa jicho la kila mmoja.
Da, sipati picha juu ya maumivu walionayo wazazi wake. Hakika ni makubwa, hata mkewe na wanaye. Da, mioyo lazima iwapasuke vilivyo.
Da, jamani.
Mijadala kuhusu kifo cha Saidi Kamaramo ilikuwa ni mingi. Watu wakizungumzia kifo chake kwa mitazamo tofauti wakiwa msibani hapo, wakati taratibu nyingine za msiba zikiendelea. Huku kwingine, Bulito alilala amelewa chakari. Alishtuka majira ya saa 2 za asubuhi baada ya simu yake kuita. Alipokurupuka kutoka usingizini, alijizozoa na kukaa kitandani. Kisha akipokea simu ile.
Alo?
Aliitika kwa sauti nzito iliyompelekea ujumbe kwa aliyempigia kwamba Bulito wakati huo ndio alikuwa anaamka.
Bulito,
Upande wa pili uliita. Ilikuwa ni sauti laini ya mwanadada. Bulito alifahamu mpigaji alikuwa ni nani.
Sema Mariam.
ndo unaamka?
Da, ndiyo.
Hivi hizi taarifa ni za kweli?
Zipi tena?
Za kukamatwa kwa Daudi?